Mkutano baina ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ambaye ni mgombea urais kwa chama cha TNA, makamu wa rais Kalonzo Musyoka ambaye anapania kugombea urais kwa chama cha Wiper, Eugene Wamalwa aliye kinyang'anyironi kwa tiketi cha New Ford Kenya na William Ruto ambaye atapeperusha bendera ya chama cha URP na ambao unadokezwa kufanyika katika afisi ya kibinafsi ya Kenyatta katika mtaa wa Lavington. Unajiri punde tu baada ya wikendi iliyojaa shinikizo chungu nzima kwa Ruto ambaye alikutana na waziri mkuu Raila Odinga kisiri wiki iliyopita katika nyumba ya mfanyabiashara mashuhuri. Wabunge wanaoegemea chama cha Ruto URP wakimshauri Ruto asikubali kufanya mkataba wowote na Odinga, huku wabunge wa TNA nao wakimtaka Ruto arejee kwenye meza ya mazungumzo kati yake na Kenyatta.
Kama kuna watu wanapanga kurudi mahali tulitoka, mimi nilitupa jongoo na mti wake na mimi sitarudi huko. Kwani iko nini kuliko nini? Kwanza mimi hata sasa afadhali Uhuru akiwa rais, mimi naweza kuwa hapa sitting room. Labda Ruto akiwa rais ninaweza kuwa jikoni. Eugene akiwa rais naweza kuwa hapo karibu na jikoni hapo nyuma hapo. Na sasa Raila akiwa rais mimi nitakuwa mbaroni.
Mada kuu ya mkutano wa leo, duru zinaarifu, ilikuwa ni kufufua mazungumzo ambayo yameonekana kukwama baada ya mkutano wa Ruto na Odinga juma lililopita. Kabla ya Ruto kufanya mkutano na Odinga, mbunge huyo wa Eldoret Kaskazini, Kalonzo na Uhuru walikuwa wameshaanza mikakati ya kubuni muungano wa kabla ya uchaguzi kati yao, ambapo waliafikia kuwa iwapo Uhuru na Ruto hawatazuiliwa na kesi zilizoko katika mahakama ya ICC kugombea urais, basi wote watatu watasimama kuwania urais na kisha kusubiri matokeo na kufanya mkataba wa baada ya uchaguzi. Kadhalika, walikuwa wameshaafikiana kuwa iwapo Uhuru na Ruto hawataweza kusimama, basi italazimu wamuunge mkono Kalonzo kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Kibaki mwaka ujao.
It is therefore necessary for us working together, of course, together with others who are not here with us, to begin to chart a clear political direction for the country.
Ruto tayari ameshafanya mkutano mwingine na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi baada ya kufanya mkutano na Odinga. Mikutano ya Ruto na wagombea wengine imeibua msisimko wa kisiasa na haswa mkutano wake na Odinga. Mkutano huo ukiibua maswali kuhusu msimamo wa Ruto katika muungano na Kenyatta.
Mimi niliwahi kumuunga mkono wakati mmoja. Haitakuwa na makosa kama yeye pia safari hii akiniunga mkono. Hakutakuwa na makosa. Kwa hivyo ukimwona mahali popote, tafadhali umwambie Bwana Ruto anamtafuta.
Wadadisi wa kisiasa wanasema kuwa ni mapema sana kung'amua mwelekeo wa kisiasa kwa sasa, kwani wagombea wote wanatafuta njia za kuhakikisha kuwa wametwaa uongozi mwaka ujao. Miungano ya kabla ya uchaguzi inafaa kuafikiwa kufikia tarehe 4 mwezi Disemba mwaka huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.